Leo nataka nikuletee baadhi tu ya haya matukio ya semina iliyofanyika mwaka jana. Nafikiri kama ilikupita na ukashindwa kutunza kumbukumbu vizuri, nifuatilie vizuri. Nataka nikukumbushe tu, na hapa ndio wakati wako mzuri wa kukumbuka jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa na semina ilivyokuwa. Yawezekana kuna sehemu ulisahau, na nitaanza leo na upande wa burudani. Lakini kwa mtu yeyote ambaye uko kwenye magrupu ya kanisa, unatakiwa unapoona vitu vikifanyika una share, una like. Nimeona mara nyingi sana watu wakituma matangazo ama masomo ya Jumapili katika YouTube ya Gilgal, lakini bado watu wana Gilgal wenyewe hawafollow, hawalike. Unajua tunapofollow na kulike ndio tunaeneza ujumbe na Injili. Kuna namna nyingi sana ya kueneza Injili. Kwa hiyo unaposhare, unapokuja kufollow sehemu na kushare kwa marafiki, vitu kama hivi unavyoviona hapa sasa, watu wanaangalia na watu wanafurahi, unaangalia kama vitu kama hivyo, na ndipo tunajenga ufalme na watu wanazidi kututambua, tunakutufuata tujue tuko wapi. Kwa hiyo ukiona kama mtu ameweka mahubiri, fuatilia. Mtumishi wa Mungu Bilionea Justus anajitahidi, anaandika vizuri, anaedit vizuri kabisa. Somo hata kama ukiwa mbali unaweza kuliona, lakini cha ajabu hata sisi tulio mbali tukifika mahali hapo tunaangalia, tunakuta hata wenyewe wana kanisa hakuna aliye like, hakuna aliye share, hakuna aliyesema amina. Ni si ajabu, lakini yote na yote niko tu hapa kwa ajili ya kuwaletea leo tu kumbukumbu za semina, kumbukumbu tu za semina. Karibu.
Kuona jinsi ambavyo watu walivyokuwa wamejiachia, na lengo ni kwamba kukukumbusha tu, labda kuna mahala ambapo ulikuwa umesahau, hii sasa uweze kukumbuka, na neno la Mungu li hai na linaishi. Kwa hiyo semina inaweza ikakukumbusha na ukajipanga sasa kifedha, gharimikia, ili tuone mwaka huu kama pia mwaka huu mpya kutakuwa kuna semina ambayo itakuwa ni kubwa kuliko hiyo. Kwa hiyo huo ulikuwa ni upande wa sifa, na sasa nakuletea baadhi ya burudani tu kidogo ambazo zilikuwepo, nyimbo zilizoimbwa siku hiyo kwa ufupi. Na ukinifuatilia vizuri tu TIBANANOKA TV unaweza ukanipata live na nikuletee mahubiri kwa habari ya ile maombi yenye matokeo. Nafikiri tulikuwa wote pamoja pahali pale, na wewe ambaye hukuwepo mahali pale Gilgal Geita, fuatilia tu vizuri, follow. Na ikikupendeza wewe uliye mwana Gilgal, una uwezo wa kushare, ukalike, ukatuma kwa watu wengine, hata tukajulikana, kwa sababu kama sisi wenyewe tusiposapotiana hatuwezi kufika mbali. Karibu na Mungu akubariki.
Ametenda mambo makuu kwangu, ninashangilia. Mtukuzeni Bwana pamoja nami, sifu jina lake. Mtamhimidi Bwana kila wakati, sifa zi kinywani. Enyi mataifa mtukuze Bwana, maana ni mwema. Ametenda mambo makuu kwangu, ninashangilia. Enyi mataifa mtukuze Bwana, maana ni mwema. Ametenda mambo makuu kwangu, ninashangilia. Mtukuzeni Bwana pamoja nami, sifu jina lake. Mtamhimidi Bwana kila wakati, sifa zi kinywani. Mtukuzeni Bwana pamoja nami, sifu jina lake. Mtamhimidi Bwana kila wakati, sifa zi kinywani. Wanyenyekevu wote wasikie, tufurahi sote. Maana mtukuze, mtukuze. Jina lake ni kuu, jina lake ni kuu. Yeye ni mwingi wa rehema Baba. Mtukuze, mtukuze. Mtukuze, mtukuze. Yeye ni mwema, yeye ni mwema. Ni wa rehema Baba, ni wa rehema Baba. Jina lake ni kuu sana, jina lake ni kuu Yahweh.
Nalimwita Bwana akaitika, nyakati za taabu, kaondoa hofu na shida zangu, ninashangilia. Nalimwita Bwana akaitika, nyakati za taabu zangu, kaondoa hofu na shida zangu, ninashangilia. Jamani, njoni muone Bwana amenishindia. Waliotaka kuniangamiza siwaoni.